Basi baada ya kunichanja pale, yule paka akawa anazilamba zile damu. Sasa sikujua yule paka nitakaa naye muda gani, kwa sababu nikawa kila sehemu naenda naye. Alikuwa ni paka tu wa kawaida tu, ila rangi yake kidogo ilikuwa inatisha tisha. Kweli nikaendelea kila sehemu nikawa naenda na yule paka, tapoenda popote niko na paka. Sasa maisha ya kawaida ilikuwa ni kitu cha ajabu sana kutembea na paka, lakini kwa mji ambao nilikuwa nipo kule Zanzibar ulikuwa ni kitu cha kawaida kwao, wanajua. Sasa nikawa hata kama mfano nikitumwa naenda zangu magengeni kule, maana kule asilimia kubwa ni magenge magenge yani, lakini utapata kila kitu hapo hapo bidhaa. Nikawa naenda na yule paka, yani hajafungwa, ni sijafungwa naye lakini popote nitapoenda lazima anifuate, niko naye. Sasa nikawa nafanya hivyo vitu sababu nishazoea soma la kwanza, kwa masharti kama nilikuwa naona ya kawaida. Katika mizunguko yangu nilikuwa na rafiki, nilipata mwenyeji, jina lake alikuwa anaitwa Makame huyo. Huko huko Zanzibar nilijenga ukaribu naye, lakini yeye mwenyewe alikuwa anacheka sana nikiwa na paka. Sasa nilimtajia jina langu, lakini katika urafiki ambao ulioendelea akawa ananiita Nyau, yani kwa matani ambapo alipokuwa akiniona na yule paka. Kwa hiyo akiniona tu ananiita Nyau, yeye jina lake Makame. Sasa Makame alikuwa ni mtu wa viwanja sana, alikuwa ni mtu ambaye apendeni, ni mtu wa totos, penda starehe sana. Yani asili yake na hivyo vitu yani ni vitu viwili tofauti. Ila cha ajabu ni mtu ambaye anapenda sana totos, anapenda sana yani yale mambo yale, yani mtu seme cha kalamu yani unajua. Ni yani viwili tofauti kabisa, ni mtu ambaye anafanya vitu hivyo, itakiwa asilimia kubwa ni watu sisi wa bara. Sasa nikajenga mazoea naye, akawa ni mtu ambaye anapiga sana story, anapenda story, yani ni mtu ambaye mcheshi. Nikasema nikaanza naye urafiki, tukawa ni watu ambao tuna roll pamoja, tunaenda sehemu yote pamoja. Maana huko ilikuwa sio kama Kigoma. Kigoma kulikuwa na masharti mengi sana. Ilikuwa utoki mpaka mzee, hata simu ongei. Lakini hapo nilikuwa naweza kuongea na simu, natoka naenda sehemu. Lakini kwa masaa na hapo masharti yake yalikuwa ya kawaida. Nilikuwa nikitoka saa 8, saa 12 nipo nyumbani. Saa 8, saa 12 nipo nyumbani. Nikawa natoka na Makame nikiwa na yule paka. Naenda sehemu napiga story. Lakini sasa uzito ulikuwepo kwa sababu hata nikienda kwa marafiki zake naye nilikuwa na yule paka nikawa najiona mzito sana. Lakini nilikuwa sipendi kukaa nyumbani. Yaani alikuwa anaona kama yani kila wanaponiona ananiona na yule paka. Sasa akawa anazungumza zungumza sana. Maneno maneno unajua tena. Alafu sasa kama wakataka kukufuatilia ni kwa nini uko na huyu paka. Kweli baada hapo mimi nikaona nitafute chochote ambacho cha kumwambia mzee ili mradi ule paka niwe naachana naye. Maana nilikuwa nikienda na Makame kwa washikaji, nikienda naye kwa mademu zake, lazima niende na huyo paka. Ni mzee amenikabidhi kwamba popote nitapoenda lazima niende na paka. Lakini cha ajabu, kabla sijamwambia yule mzee, ilipita siku ya tatu. Mzee aliniambia nimbebe yule paka niende naye baharini, mimi na mzee pamoja na huyo paka. Tulivyofika kule baharini, ilikuwa ni majira ya saa 12 jioni. Akanikabidhi kisu, akaniambia kuwa nimchinje yule paka alafu nimrushe baharini kwenye ile bahari. Kweli alikuwa ni sio mkubwa sana tuseme. Alikuwa ni paka wa kawaida. Laiti kama angekuwa mkubwa kungekuwa na kazi kidogo. Kwa mimi nilichofanya, kwa sababu najua ukali wake paka uko sehemu gani, alafu kidogo nilikuwa nishaanza kumzoea zoea, japo hamna urafiki wa mnyama na binadamu. Nilimfunga kamba pale miguu yake ile yote. Baada ya kumfunga nikafanya ile tukio pale, nikamchinja.
Vikawa sio vitu kwangu vigeni sana, nikawa kama nishazoea vile. Nikamchinja. Baada ya kumchinja yule paka nikamtupia baharini. Kidogo lile swala la kutembea tembea na paka likawa lishaisha. Baada ya kumtupa baharini, na mimi nikaambiwa nijisafishe, nikakoga, na ile damu ambayo nilikoga pale nayo ya kwangu kwa chali nayo ikaendelea kukauka. Nikarudi zangu nyumbani. Tulivyorudi nyumbani sasa, nakumbuka asubuhi baada ya kupambazuka, alipita binti mmoja pale na kunisalimia, akaniuliza, "Bwana, unapajua anapokaa Makame?" Nikamwambia Makame mimi ni rafiki yangu, lakini nikimwangalia yule binti najua tena hisia zikishakutana, nikatokea kumpenda sana, lakini nikashindwa kumwambia kwa sababu sikuweza kutambua kwamba yuko na uhusiano gani na Makame. Kwa hiyo ikanishindwa pale. Alikuwa ni mrembo sana, anavutia. Afu unajua tena watoto wa Kizanzibari na zile lafuzi zao, nikatokea kumpenda sana. Lakini sikumwambia chochote zaidi ya kumjibu tu alivyoniuliza maswali. Nikamwambia Makame namjua na ni rafiki yangu, na nikamuonyesha mpaka anapokaa. Baada hapo alienda, lakini alirudi tena. Akaniambia kuwa Makame sikumkuta, lakini naomba kama ukimuona yule rafiki yako mwambie nitafute. Nikamuuliza jina unaitwa nani? Akaniambia mimi naitwa Zuu. Nikamwambia Zuu, Zuu, Zuu kirefu chake nini? Unajua tena mradi nimpate undani wake zaidi. Maana akili zangu tena zishalala kwenye ushirikina tena. Kama kuna chochote kitu hapo nifanye. Akaniambia naitwa nikafanya vitu vyangu. Yaani akili ishalala kwenye ushirikina, nikawa sielewi yani. Nikamwambia naitwa Zuu. Zuu, Zuu, hebu kirefu chake. Akaniambia naitwa Zula. Zula nani? Akaniambia vipi, mbona unauliza majina yote? Nikajifanya mcheshi pale kidogo. Nikamwambia Zula, labda huenda nimesoma na wewe. Akacheka sana, akaniteka tena kwenye tabasamu. Kweli nikalishika tu jina la Zula, lakini nikasema nitapata uhakika kipindi atachokuja kunijibu Makame. Sasa mida mida hivi kama ya saa 7 hivi nikakutana na Makame. Makame alinifuata kama kawaida yake, mzee wa Nyau. Akaniita, "Nyau vipi, shwari kama kaa kama." Nikamwambia bwana, alikuja binti hapa, alipita akaniuliza, akanipa jina lake, anasema anaitwa Zuu. Akasema alienda mpaka kwenu, akasema ukija kuwa umtafute. Akasema Zuu amerudi eh. Nikamuuliza kwani ukoje naye? Akasema rafiki yangu tu, vipi kwani? Nikamwambia nimetokea kumpenda sana. Mara moja tu nimemuona binti kama jini. Nikamwambia mimi hata kama jini mzee. Yaani tayari nishakolea ushirikina, yani kama ni mimi mwenyewe ni mtu ambaye nilokufa sielewi. Chochote kitachokuja kwangu mbele mimi kawaida. Jamaa alicheka sana. Alicheka alafu akaniambia, "Da, yule mtoto bwana yule alikataa ndoa mara mbili, yule apendi sana wanaume." Kawa ananipa stori yake, yule apendi wanaume. Ananikatisha tamani. Da, nikaona unanikatisha tamaa wewe, mtu wako kama mtu wako niambie wewe, ujue rafiki yangu mimi siwezi kutembea na shemeji yangu bwana. Akaniambia bwana, sikiliza, yule mimi sio mtu wangu, ila ni mtu ambaye ingiliki. Yaani kiufupi ni mgumu. Sasa nikaambia kama ni mgumu kwa wanaume, mbona wewe rafiki yake? Akaniambia mimi nimesoma naye, alafu vile vile yani urafiki wetu ni mkubwa wa kitambo. Na vile vile yule ni mgumu kuwa na mpenzi, lakini rafiki zake wakubwa ni wanaume. Iko ndo cha ajabu. Kikaa kimenikatisha tamaa, lakini nikasema nitajaribu Zari. Nikamwambia tu rafiki yangu kwamba basi ngoja nijaribu kitachowezekana. Akaniambia njia nyeupe. Nikajikuta nikasema nilikuja kwa kazi ya kutafuta utajiri, lakini nimeingia tena kwenye mahusiano. Nianze tena kumtaka Zuu, nikamsahau mpaka mke wangu, kwa sababu ya najua mizigo ambayo nilioibeba kichwani, alafu tena nakuja kubeba mzigo wa mke, inakuja kuwa ni changamoto yani, ambaye yeye na mama yake zinakuja kuwa tofauti. Alafu mara mwisho mke wangu ni mtu ambaye anayesema amenichoka kwa Matukio ambayo mimi nayopita, lakini mimi nikasema nisichoke kwa sababu ndo maisha, siwezi kuchoka, nitapambana kadri ninavyoweza. Kweli changamoto za pale Zanzibar sasa nikaanza kuzizoea, nilizopitia zote nikazifuatilia pale Zanzibar, wanahitaji uishi vipi, wanahitaji nini, harakati zikawa ni nyingi, nikawa nafanya kile ambacho ninachokiweza. So hata mzee naye aliniruhusu nipambane kitu ambacho ninachokiweza kukifanya. Na uhuru wa kuingia mitaani na uhuru wa kufanya chochote ambacho mimi ninachokiweza. Kweli Makame ni mtu ambaye wa viwanja sana. Makame anaenda anakutana na marafiki zake, anacheza kamari. Makame akiliwa kichwa kinawaka moto. Kwa anakutana na washikaji wake kwenye chumba kimoja kule. Bahati nzuri kule bwana, mambo hayo sio sana, ila hakuna mji ambao uliostaarabika, hakuna vitu vya kiuni, ila vilikuwa ni vitu vya siri sana. Walikuwa na chumba chao ambacho akifika huwa wanacheza kamari, wanapiga vitu vyetu vile, lakini wakitoka hapo tena wakiingia mtaani kila mtu na 50 zake. Mimi nikawa na pesa kidogo pale. Siku hiyo Makame alikuja ameshapunwa kamari. Baada ya kupunwa sasa amekuja amekasirika. Makame akawa anafoka, bwana mimi nadaiwa si nini, kuna mtu ananidai sina hela. Nikamwambia ndugu yangu, sasa huna hela unafanyaje? Bwana mimi niazime hata 10,000 kama inawezekana. Nikatoa 10,000 kwa sababu alikuwa ni rafiki yangu na urafiki ulikuwa mkubwa, na isitoshe kuna harakati ambazo tumezipanga mimi na yeye kumpata mtoto mzuri Zuu. Ikanibidi tu pale nitoke pesa. Ikanitoka pesa, nikampa pesa 10,000 akaondoka nayo. Urafiki ukazidi kuota mbawa, yani ikatengenezeka mizizi migumu katika urafiki wetu. Kweli. Lakini vile vile alirudi tena akiwa amepooza sana. Alirudi tena akiwa na changamoto nyingine, akaniambia bwana, nimekutana na Zuu lakini ameniambia ana shida, nimkopeshe kama 20,000 hivi. Lakini nikaa nishajua tu kwamba jamaa anachokifanya huyu ni kwamba tu anaenda viwanja, sio kwamba 20,000 anataka Zuu. Nikamwambia ehe, ana shida eh. Sasa mbona mimi ikabidi nimpe, lakini nikamwambia unajua tena ule udomo zege tena. Nikamwambia bwana wewe mpe, lakini mwambie nimekupa mimi bwana, ili mradi aone umuhimu. Akaniambia sawa, hamna shida. Akaenda mpaka kule akampatia ile pesa, lakini kumbe ilikuwa ni uongo, na nyakati zake zilikuwa ni za uongo sana, maana alikuwa ni mcheshi mcheshi muongo. Unajua tena watu wacheshi wengi wanakuwaga waongo. Akaenda akacheza kamari. Alivyoenda kucheza kamari akarudi akaniambia bwana, mimi nime trip hii. Alirudi kidogo na furaha. Bwana, mimi nimeenda nimempatia ile pesa yule mwanamke. Nikamwambia sawa, hamna shida. Vizuri, vipi, anasemaje? Amesema una moyo mzuri sana, una moyo wa huruma. Ananitengeneza, ni mradi ananivuta kwenye 18, mradi hata kama akija niwe namsikiliza. Sasa siku hiyo nakumbuka mzee alikuwa ameniagiza kidogo mazaga mazaga nini nipeleke pale nyumbani. Kweli nikatoka, bahati nzuri nikaja nikakutana na Zuu. Nilivyokutana na Zuu nikamsalimia, salamu alaikum. Akaitikia vizuri Zuu, alaikum salam. Nikamwambia mzima mzima, lakini akiniangalia Zuu anikumbuki vizuri. Nikamwambia Zuu mzima mara pili tena, akasema mzima, we nani? Mbona nijue mimi sikujui? Nikamwambia mimi rafiki yake Makame, ulikuja ukaniuliza, nikajitambulisha pale. Akasema oh, rafiki yake Makame. Nikamwambia vipi jana? Nasikia una shida, una matatizo. Pole bwana. Akaniambia matatizo gani? Mimi sina matatizo yoyote. Nikamwambia nikajiuliza hapa, nikasema tayari nilipigwa ile hela. Unajua tena katika nyanja za kwanza kutongoza sasa lazima kwanza uje mwamba faili mradi ehe. Nikamwambia bwana, mimi sikukutana na Makame jana wala sikuwa na Makame wala sina shida yoyote. Nikamwambia basi sawa, hamna shida.
Kwani kuna nini? Nikamwambia hapana. Ikabidi nipoteze pale kwa sababu Makame ni rafiki yangu sana. Si nikagombana naye. Lakini nikamuelezea pale, nikamwambia Zuu bwana, mimi na maneno kidogo nahitaji kukwambia. Akaniambia bwana, saizi mimi sina muda. Ila kwa mida ya jioni naweza nikaongea na wewe. Nikamwambia sawa, hamna shida, ukipata muda naomba utaniambia, lakini naomba namba zako. Akanijibu mimi sina simu. Mimi situmiagi simu. Nikaona ni uongo. Kaenda zangu pale gengeni nikachukua mazaga pale nikarudi nyumbani. Makame kuna muda akaja. Sikutaka kuzungumza lile swala kwa sababu Makame rafiki yangu, alafu ndo mwenyeji wangu. Sina mtu ambaye alikuwa ananielewa zaidi ya Makame. Nikaja nikaongea na mzee, mzee akaniambia bwana, swala lako leo tutalifanya, lakini kuwa makini sana. Nikamwambia sawa, hamna shida. Ilivyofika jioni, yule binti kweli ni mtu ambaye kama alivyoniambia Makame, alikuwa akishakuahidi kitu lazima atakifanya. Afu alikuwa hapendi umpotezee muda. Yaani atakuchukia dakika sifuri tu. Kweli baada ya mzee kuniambia jioni tutakuwa na kazi, mimi nikawa na kazi na mzee. Kumbe yule binti alikuja pale sehemu ambayo tuliahidiana, ambayo tulikutana pale, kulikuwa na mwembe mmoja mkubwa sana, mwembe dodo. Baada ya pale mimi nilikuwa na mzee muda ule alofika pale, kwa sababu aliniambia hana simu, atafika pale saa 10. Alifika pale akakaa sana, lakini mimi nilikuwa na mzee. Mzee akaniambia bwana, tunaanza kazi yako sasa, ni muda wa kufanya kazi yako. Kweli mzee akaanza kufanya dawa pale, akafanya dawa, akafanya tambiko, akachukua nazi akaicholea pale. Baada ya kuicholea akanipa ile nazi niende nikapasue njia panda. Kweli baada ya kunipa aliniambia nikapasue mida ya saa 12, tafute njia panda niipasue. Kweli nikaichukua ile nazi saa 12 nikamwomba rafiki yangu Makame anionyeshe njia panda ambayo inafanyika sana. Makame anajua tu kwamba mimi nilipofika pale kwa mzee anajua nimekuja kufanya nini, na nishamuelezea issue yangu kwamba nimekuja hapa kufanya vitu fulani. Lakini naye alinipa moyo. Kitu ambacho alichoniambia Makame niliona kwamba yeye mwenyewe yuko pale lakini hawashiriki hilo swala. Sikutaka kukata tamaa, nikaendelea na mambo yangu. Nikaenda nikavunja kweli nazi, lakini kitendo natoka tu pale kuvunja ile nazi nikakutana na Zuu kipindi tunarudi sasa. Nilistuka sana. Nilienda na Makame. Yaani mimi safari zangu naendaga na Makame. Kitu ambacho kilichonishu
Na Makame alikuwa anajua kama umeenda kupata utajiri pale ama alikuwa anajua kwamba
nishamuelekeza kila kitu. Makame alikuwa anajua kila kitu. Nikaipasua ile nazi, kipindi narudi nilistuka sana kuonana na Zuu kwa sababu angenikuta kwenye ile tukio chochote tusingeongea. Na njia ambayo alikuwa anapita ni ile ile ambayo tulipasua nazi. Nikaja nikamsimamisha, lakini alikataa. Nikamwambia kwa nini hutaki? Nikamwambia wewe tuliahidiana tunakutana saa ngapi? Kuna kitu nataka kuniambia, sikijui hicho kitu ambacho unachotaka kuniambia. Nimekuja saa 10 umenigandisha mpaka nimeondoka. Na nilikwambia mwisho kukutana hapa ni saa 10:30. Mpaka naondoka hapa haupo. Nikamwomba radhi, nikamwambia utanisamehe sana kwa sababu kulikuwa na tatizo kidogo. Makame naye pale akatiatia vitu. Sasa ile mwanamke jinsi alivyo huwa asikilizi mtu yoyote pindi anapoamua jambo lake. Akaniambia mara ya pili, mimi ninapopanga jambo langu kumsikiliza mtu sijui anachotaka kuongea ni nini, alafu navyonipotezea muda na kwa spendi. Akaniambia basi kesho muda ule ule ambao tuahidiana, akaondoka zake. Mimi nikaondoka pale na Makame, lakini Makame akawa anacheka sana. Akasema nilikwambia huyo mwanamke mimi namjua huyo. Kwani ulimwambia nini? Nilimwambia bwana nahitaji kuongea naye. Akaniambia ndo inawezekana leo, afu leo yenyewe sasa tunajua tena kazi zangu. Akaniambia basi poa, hamna noma, ila swala lako ukiona hivyo kashalifikiria, huenda akanipa nipa moyo pale. Kweli Sikutaka kukwazana na Makame kwa sababu Makame ndo anakawa anaonekana ni rafiki yangu. Acha atake anachotaka kwangu, lakini nitabidi na mimi. Ikanikuta hisia ngumu ambapo nikimpigia mke wangu huwa ananijibu anavyotaka yeye, saa nyingine apokei kama kawaida, imekuwa ni kawaida. Nishazoea sasa yale matukio ambayo yanaendelea. Saa nyingine anaweza akapiga simu akapokea mama mkwe akawa anajibu anavyotaka.
Bado ulikuwa na moyo wa upendo kwa mke wako hata kama baada ya kugundua anatembea na mwanaume?
Nilikuwa nampenda mke wangu sababu mimi ndo nilimuoa na nilikuwa namuhitaji sana. Kwa hiyo nilikuwa nampenda mke wangu, naipenda ndoa yangu pamoja na familia yangu. Na isitoshe ile familia ilikuwa kama mama yake, kama ni mama yangu tena. Lakini cha ajabu mama alikuwa anaivunja heshima kila siku inaondea kwa Mungu. Lakini kwa harakati ambazo zilizonikuta nilijikuta ni mtu ambaye napooza sana, kwa sababu hata kikitokea kitu fulani siwezi nikamfuata baba au mama au nikampigia simu baba au mama nikamwambia kitu ambacho kinachonitokea. Ikanikuta tu ni mtu ambaye navumilia moyoni. Yaani kama moyo ungekuwa na funguo, yani ningefungua ungeukuta moyo ni mweusi sana. Lakini najitahidi kuvumilia hivyo hivyo, siku zinaenda. Mazali kwamba siku zinaenda nikajikuta ni mtu ambaye mwenye furaha tu, siwezi kujiweka huzuni, kwa sababu huzuni ndio asili sasa ishakuwa.
Wanasema sio rahisi sana mwanamke kuendelea na wanawake.
Sasa changamoto inakuja kwamba unapokutwa na hasira, yani inapokukuta hasira, usije ukatumia ukafanya jazba, ile hasira yako inaweza kukuweka pabaya. Inapokukuta furaha, usije ukamwahidi mtu kitu, inaweza ikakukosti vile vile. Yaani ukiwa na hivyo vitu viwili, ukiwa na hasira usifanye jambo lolote kwa hasira. Poa kwanza, hasira zikishaisha ndio ufanye maamuzi. Na ukiwa na furaha usije ukamwahidi mtu kitu kwa furaha yako. Unaweza ukamwahidi mtu, bwana nitakupa bilioni 2 afu huna bilioni 2. Unaweza ukamwahidi mtu nitakupa gari afu huna gari. Si tayari ushaahidi. Kwa hiyo ilivyotokea ile swala na matukio ambalo nitokea, hata kama ningesema nishazoea tayari, yani kukaa jela, kufanya nini, ningesema nifanye uamuzi, hata Zanzibar Kigoma nisingefika. Ina maana ingenikuta kesi ya mauaji na ningekuwa tayari niko ndani na adhabu zinanikabili. Lakini nilianza kufikiria kwa sababu ya machungu ambayo alonikuta na machungu ambayo alonipata, nikawa sitaki apate mtu mwingine, sababu ninge tukio ambalo alonifanyia mke wangu ningetumia hasira, tayari saizi mke wangu kashatangulia na mimi niko kwenye adhabu. Ningekuwa nishakata tamaa za maisha yangu, ambapo nishaambiwa kuwa na ushauri na watu wengi. Unajua katika maisha ukishaona unapewa sana ushauri, unampata mtu wa kwanza anakupa ushauri, unampata mtu wa pili anakupa ushauri, unampata tena mtu wa tatu, ujue kuna kitu unatakiwa ukae chini ufikirie, ni kwa nini wewe tu peke yako, wakati binadamu wengi sana wenye makosa, wenye shida, wenye tabu hawapewi ushauri kama unavyopewa wewe. Alafu unapewa ushauri na watu wazito, watu wakubwa, maimamu, mabosi, watu wazee. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilichonitokea, sikutaka kufanya maamuzi yanikute kama alivyokuta wazazi wangu na ndugu zangu pia. So ile siku ambayo tuliahidiana na Zuu, siku ya pili ilifika, kweli nilikutana na Zuu, nilifurahi sana siku hiyo.